Mtazamaji, ni kwamba watu wawili wameuawa kwenye uvamizi wa wezi wa mifugo katika eneo la Logorate, Samburu Magharibi. Wakazi watatu wamejeruhiwa na mifugo 200 kuibwa. Miongoni mwa wawili waliouawa ni jangili mmoja na mfugaji mmoja. Uvamizi huo unajiri siku moja tu baada ya uvamizi mwingine eneo la Ng'ata nanyeki, Samburu Kaskazini, ambapo jangili mmoja na mfugaji mmoja waliuawa. Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Eneo la Logorate, Samburu Magharibi limekuwa ngome ya makabiliano ya risasi baina ya vikosi vya usalama na majangili wanaoendeleza wizi wa mifugo hii leo. Makabiliano hayo ya risasi yaliyodumu kwa zaidi ya saa 6 yamepelekea maafa ya jangili mmoja na mfugaji mmoja na kuwaacha watu watatu na majeraha, huku gari la kaunti hii likimiminiwa risasi.
Bandits ambao bahati mbaya waliua mtu yetu moja na waliaka watu watatu jeraha ambayo saizi wako Mara Referral Hospital, na tena sisi pia tumebahatika tumewaua leo na hata jana waliuliwa bande hiyo ingine tena ya nini wawili, na KPR pamoja na polisi wamecooperate, na pia tulipata jeshi kutoka bande ya Pora wametusaidia.
Licha ya wakazi eneo hili kushusha pumzi kwa muda kutokana na utulivu ulioshuhudiwa, mavamizi haya yaliyoibuka tena yamewatia kiwewe, wakihofia usalama wao na watoto wao shule zinapofungua milango yake kwa muhula wa pili.
Hata Kindiki mwenyewe akuja akae hapa, hata yeye aone vile inaendelea. Tumeshindwa kulima mashamba, tumeshindwa kupanda mashamba kwa sababu kila wakati tunakimbia. Tunafungua shule juzi, saa hii watoto wameanza kutoroka, eh?
Viongozi eneo hili na wakazi wanazidi kuishinikiza serikali kukaza kamba kuimarisha usalama ili kuwezesha kurejelea shughuli zao za kila siku.
Sasa hiyo watu wanakuja kuvuka hata magari mkuu na vuka madirisha ile gari ambayo ilikuwa inafuata hii nini hiyo nyayo ya mbuzi. Sasa hiyo mbuzi alienda bila kuonekana na aliumiza watu.
Wazee kama sisi hatuna mwelekeo. Sasa je, tunaweza omba kama kuna liwalo ama kuna liwezekano serikali ifanye jambo?
Hayo yakijiri, mfugaji mmoja katika kaunti ya Laikipia, eneo la Ratia Olmoran, anaendelea kuuguza jeraha la risasi baada ya kuvamiwa usiku wa kuamkia leo na majangili wa wizi wa mifugo.
Hiyo wakora waliweza kuingia kwangu saa 6:30. Nikasikia watu nafungulia mbuzi nje ya boma. Hiyo tukafuata hiyo mbuzi kufika tena kwa jirani yangu ametoa. Wameingia kwa jirani mwingine tena hapa ametoa. Sasa hapo ndio tumepatana nao kwa barabara. Kanigonga risasi ya mguu.
Lakini swali langu ni je, mbona DCC na ACC tunafanya mkutano pale Ratia tukiongelea maneno ya mashamba na mambo ya watu wasilishe mashamba, alafu usiku huo huo tunakuja tunavamiwa?
Majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Samburu, huku vikosi vya usalama vikiendeleza msako wa majangili na mifugo walioibwa.
Ni mavamizi yanaashiria ukaidi wa majahili wa wizi wa mifugo wanaozidi kutatiza na kulemaza jitihada za serikali kuimarisha usalama eneo hili kupitia operesheni inayoendeshwa kwa sasa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Logorate, Samburu Magharibi.